Kikubwa kabisa ni kuhusiana na tukio lao muhimu Jumapili hii. Kama unavyojua, wiki hii inayokuja makanisa ya Moravian yanasherehekea sikukuu ya vijana kila ifikapo mwezi wa tano, mwishoni kabisa makanisa ya Moravian huwa yanasherehekea sikukuu ya vijana. Kwa hiyo wao wakasema watualike kidogo, watupashe habari kwa jinsi gani ambavyo wao kama vijana, lakini kama kwaya ambayo inaongoza pale wamejipanga na sikukuu yao hiyo ya vijana ambayo itafanyika Jumapili hii ya tarehe 28 katika kanisa lile la Moravian Uhuru pale Msimbazi Center, lakini na makanisa ya Moravian kote nchini Tanzania ambao wanaadhimisha sikukuu ya vijana. Wamesema na mambo mengi ambayo yatakuwepo, lakini pia wamesema Jumamosi, siku moja kabla ya sikukuu ya vijana, kutakuwa pale na bonanza la michezo ambapo watakutana, kutakuwa na michezo pale mbalimbali watafanya, lakini pia kutakuwa na mtihani wa Biblia watafanya pale na vitu vingi ambavyo vitafanyika. Kwa hiyo nisikuchoshe mtazamaji, twende tukaangalie hii exclusive interview ambayo nimefanya nao hawa vijana kutoka Uhuru Moravian pale EFATHA Choir.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Habari Maalum Television. Kama kawaida yetu, sisi kukuletea exclusive interviews na watu mbalimbali ambao wanafanya kazi ya Mungu katika tasnia hii ya muziki wa Injili. Na leo kipekee tumekuja hapa, ili ni kanisa la Moravian ushirika wa Uhuru, na tumekutana na moja kati ya kwaya kubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini Afrika Mashariki pia. Hii inaitwa EFATHA Kwaya ambayo ni kwaya ya ushirika huu. Lakini kwa sisi ambao tunaifahamu hatuichukulii tu kwaya ya kanisa, lakini tunajua ni moja kati ya kwaya ambazo zinawakilisha taifa letu la Tanzania. Na kikubwa bwana, leo tumewatembelea kwenye mazoezi yao Jumapili ya tarehe 28, wao kama sehemu ya kanisa na idara ya vijana, kutakuwa na sikukuu ya vijana katika kanisa hili. Kwa hiyo tumetembea mahali hapa ili kupata taarifa zao zaidi, tujue wanajipangaje kuhusiana na sikukuu yao hii ya vijana ambayo itafanyika tarehe 28 katika kanisa hili la Moravian ushirika wa Uhuru. Kama unavyoona toka tumekuwa hapa mwanzo, umefanya mazoezi kwa ustadi mkubwa kabisa, lakini huu muda sasa ni muda wa kupiga nao story. Hii ni kwaya kubwa. Na kama nikukumbushe tu, mwaka jana kwaya hii unayoiona hapa iliweza kufanya tamasha kubwa kabisa linalokwenda kwa jina la Rejoice, na waliweza kualika kikundi cha uimbaji kutoka kule Afrika Kusini cha Joyous Celebration. Kwa hiyo unaweza ukaimagine mtazamaji, ni hii kwaya ina ukubwa gani au ina hadhi gani? Sio hadhi tu ya kanisa au kitaifa, ni kwaya ya kimataifa. Kwa hiyo niko hapa, nitakuwa nikipiga nao story na niko na mwakilishi wao hapa anaitwa Madam Christina Mwakitwile. Yeye ni mmoja kati ya watu wa Kongo sana kwenye hii kwaya. Kwa hiyo nitapiga nao story mbili tatu, lakini pia na wengine ambao wote hapa tuko nao pamoja, tutashirikiana nao. Madam, habari yako?
Nzuri sana.
Uko poa?
Uko poa.
Kwanza poleni na hongereni sana kwa mazoezi.
Tunamshukuru Mungu.
Mazoezi yamekuwaje siku ya leo?
Yako fresh kabisa.
Kabisa kabisa. Sawa. Unajua watu wengi wanaifahamu kwa kwaya hii na nafahamu, na mwaka jana mliweza kutubariki kwa ile tamasha ambayo mlifanya pale uwanja wa Taifa.
Yes.
Sawa. Kutoka pale hatukuweza kupata story tena nyingine. Kwa hiyo tukasema tuje pia kupiga story, mtuambie experience ile ilikuwaje, unajua kwa sababu mwaka jana all over mlikuwa mnaongea lakini hatukupata feedback baada ya event. Hebu mtuambie kwanza, nyie kama kwaya mlikuwa mnajisikiaje kuhost event kubwa kama ile?
Unajua kwenye huduma kama hii ya uimbaji kuwa na kitu kikubwa kama kile tunaamini ni kibali cha Mungu.
Naam.
Kwa hiyo tunajua Mungu alitupa kibali kwa wakati ule tulifanya, ilishapita. Sasa tuzungumzie sikukuu.
Kabisa nafahamu. Nilikuwa nataka kujua experience kama kwaya mlioipata. Unajua kufanya tamasha au kufanya event along na nani, kufanya tamasha pamoja na kikundi kikubwa kama Joyous sio kitu kidogo, na sidhani kama kuna kwaya yoyote pengine hapa Tanzania au Afrika Mashariki imeshawahi kufanya.
Hamna.
Nyie kuna chochote ambacho mmejifunza pengine kutokana na event ile?
Jambo la kwanza ni uongozi bora. Viongozi wetu wako vizuri kupita maelezo na wana maono. Kwa hiyo walivyosema tutafanya, wakasimamia na tukafanya. Cha kwanza, lakini walimtegemea Mungu. Walikabidhi maono yao kwa Mungu na Mungu akafanya.
Kabisa.
Kwa hiyo Viongozi ndio wako vizuri.
Kwa hiyo pengine tutarajie event nyingine kubwa mwaka huu pengine?
Kuna event kubwa inakuja mwezi wa 7, tunataka kununua basi aina ya Yutong.
Kabisa kabisa. Hongereni sana. Sawa, turudi katika maudhui yetu makuu ya kufika hapa. Leo tumekuja kuwatembelea, mko mazoezini kama EFATHA Choir, lakini pia moja kati ya watu wa idara ya vijana katika kanisa hili. Nataka utuambie kuhusiana na sikukuu ya vijana ya Jumapili. Utupe kwanza utaratibu, hii ni sikukuu iko vipi? Waga mnafanya kila mwaka au kwenye kanisa lenu sikukuu ya vijana iko vipi? Iko na utaratibu gani?
Asante. Katika kanisa letu tuna idara mbalimbali. Moja ya idara ni idara ya umoja wa vijana. Hii idara ya umoja wa vijana inaunganisha vijana wote. Sasa sisi kama EFATHA ni sehemu ya vijana, na ndio maana tukaona tuwaongoze vijana wetu kufanya maandalizi ya hii sikukuu. Na hii sikukuu huwa inafanyika kila mwaka tangu kanisa lilipoanzishwa, ni kila mwaka. Kwa hiyo kila mwaka mwezi wa 5 Jumapili ya mwisho ni sikukuu ya idara ya umoja wa vijana. Kwa hiyo idara ya umoja wa vijana ni kwa vijana wote. Sisi ni sehemu tu, kwa sababu ni waimbaji ndio tunawaongoza vijana wenzetu ambao wako hapa.
Okay, sawa, sikukuu ya vijana. Na kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi, activities gani huwa zinafanyika inapokuja kwenye sikukuu ya vijana? Nini hasa huwa kinafanyika tofauti labda na ibada za kawaida ambazo huwa zinafanyika kila siku?
Sikukuu ya idara ya vijana, kanisa huwa linatupima kama vijana tunaweza. Kwa hiyo huwa wanatupangia kiwango cha fedha kwamba hakikisheni sikukuu yenu mpate kuanzia kiasi fulani. Sasa vijana pale ndo tunapoonyesha ubabe wetu kwenye kanisa. Kwa mwaka huu sisi tumepangiwa kukusanya shilingi milioni 6,500,000. Lakini tukajipima ubabe wetu tukaona tunaweza kufikisha milioni 10. Kwa la kwanza ni hilo kwamba kwenye sikukuu yetu tutaingiza milioni 10 na tunamwamini Mungu wetu huwa anafanya. Lakini jambo la pili, siku ya sikukuu ndipo tunaonyesha malengo yetu, matarajio, yaani na mambo tuliyoyafanya toka mwezi wa 5 mwaka jana mpaka sasa tulichokifanya na tunachotarajia kukifanya mpaka hapo mbele. Kwa kama nilivyokuambia, katika malengo yetu, lengo kubwa sana sisi ni kununua basi mwanangu, alafu sijui itakuwa na rangi ya njano sijui hivyo yani.
Sawa madam, umejibu vizuri. Kama ulivyosema kwamba ni kama ni inakuwa ni mwanzo wa mwaka, si ndio hivyo? Yaani kama mwaka wenu mpya. Kwa hiyo kama mnafungua mwaka mpya, si ndio? Maana yake mwaka jana mlifanya na mwaka huu. Nataka nijue mwaka jana kulikuwa na nini? Alafu niambie kitu gani ambacho kimebadilika mwaka huu.
Kwa kawaida huwa tunakuwa kwanza na semina. Semina inaweza ikaanza labda kuanzia Jumatatu wiki nzima mpaka kufika sikukuu. Wakati mwingine tukafanya labda siku mbili kuelekea sikukuu. Kwa mwaka jana na mwaka huu havijatofautiana sana. Kwa hiyo tutakuwa na semina ambayo tutaifanya Jumamosi na Jumapili tutamalizia. Alafu tutakuwa na michezo. Tunakuwa na michezo mbalimbali, yani ya kutuburudisha, michezo mizuri sana. Ikiwezekana karibuni pia kwenye michezo. Tutafanya Jumamosi asubuhi, mchana ndipo tutaendelea na semina. Na baada hapo ni Jumapili. Lakini kikubwa ni kwamba tunaamini Jumapili hata uimbaji unakuwa kama tofauti kidogo, maanake tutakuwa tumeingia kambini kama ulivyotukuta tunafanya mazoezi, ni yani yanakuwa ni zaidi ya vile tunavyofanya kawaida. Na tunakuwa na wageni, wengine wageni wa hapa hapa kanisani kwetu, wengine nje ya kanisani kwetu kwa ajili ya kufurahi pamoja nayo siku ya sikukuu yetu. Lakini lazima kuvaa kiwalo kipya. Kwa hiyo tutakuwa na sare fulani matata hivi mpya. Wakina kaka watapendeza vizuri tu, wakina dada kama wanavyotujua sisi kupendeza jadi yetu. Karibu sana.
Na mtazamaji, huyo ni Madam Christina akiongea kwa niaba ya kwaya hii ya EFATHA, lakini kwa niaba ya Umoja wa Vijana. Kama ulivyosikia, Jumapili ya tarehe 28 hapa watakuwa na sikukuu yao ya vijana. Kwa hiyo wanawakaribisha wote Kuhudhuria, na kama alivyosema kutakuwa na semina inaendelea, lakini pia siku ya michezo hapo Jumamosi. Sasa Madam Christina, nataka uchukue kama dakika moja au mkaribishe mtazamaji ambaye anakutazama pale siku ya Jumamosi au kwenye michezo kama ulivyosema, lakini yote zaidi siku ya Jumapili kwenye sikukuu ya vijana. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa niaba ya idara ya Umoja wa Vijana Ushirika wa Uhuru, ninawakaribisha wote kwenye sikukuu itakayofanyika tarehe 28 huu mwezi wa 5. Ibada itaanza saa 2 kamili asubuhi. Lakini kabla ya hapo tutakuwa na michezo siku ya Jumamosi asubuhi kuanzia saa 2 katika viwanja vya Msimbazi Center nyuma ya Sheli inaitwaje ile? Victoria. Kuna uwanja pale, kutakuwa na michezo asubuhi mpaka saa 7 tutakula chakula. Baada ya chakula tutaingia kwenye semina. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Mwinjilisti Aaron Ulaya ambaye Mungu kampa kibali cha kufundisha vizuri. Karibuni mshiriki hiyo semina nzuri. Lakini Jumapili yani itakuwa ni siku nzuri sana. Karibuni sana wote wote wote. Ibada inaanza saa 2 asubuhi. Tutakuwa na uimbaji mzuri, tutakuwa pia na mahubiri mazuri ya kutuleta kwa Mungu. Karibuni sana.
Naam, asante sana. Huyo ni Madam Christina Mwakitwange, right? Mwakitwile alikuwa anatukaribisha. Lakini kuna wengine hapa sio vyema nikaondoka bila wao kuzungumza. Nataka wazungumze kwa makundi. Sauti ya kwanza wako wapi? Sauti ya kwanza, hebu jamani, tusalimieni kidogo, hata kwa chorus kidogo. Una mic hapo? Hata kwa chorus kidogo ya wimbo sauti ya kwanza tusalimieni. Aje kwa ajili ya Jumapili hapo.
Kwa kweli kama Sauti ya Kwanza tumejiandaa vizuri, tena vizuri sana. Kwa hiyo tu tunapenda kuwaalika wasipange kukosa, tuko vizuri
kabisa. Sauti ya pili, mikono tafadhali. Sauti ya pili wapi? Sauti ya pili, hebu na nyie tupeni ya kwenu. Sauti, tuone kama mnafunika sauti ya kwanza. Twende sauti ya pili.
Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema hapana, maana yeye ni mtoaji wa vitu vyote duniani.
Na hiyo ni sauti ya pili. Kwa mwakilishi dada unaitwa nani?
Naitwa Anet Isaya Mwakifuna.
Ehe, na wewe hebu tuambie kwa niaba ya sauti ya pili mmejipangaje kwa ajili ya Jumapili?
Sisi tumejipanga vizuri sana na tunatamani siku ya Jumamosi pia, amesahau kusema dada, tunafanya mtihani, tuko vizuri.
Okay.
Karibuni sana. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote anatamani naye kuja kufanya mtihani ambaye ni kijana, tunamkaribisha.
Mtihani wa nini tena?
Mtihani wa Biblia.
Ah, okay.
Karibuni.
Sawa, anaambia kuna mtihani wa Biblia lakini kuna zawadi. Kwa hiyo masomo au yoyote kama unajua Biblia tu fresh.
Hapana, kitabu cha Yakobo.
Kitabu cha Yakobo.
Kina sura chache tu. Na hapo mshindi ana zawadi yake nono, mshindi wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu.
Kwa hiyo yoyote ambaye anaweza kusoma kitabu cha Yakobo anakuja kufanya mtihani.
Akaribie, tunamkaribisha.
Naam, asante sana. Kuna lingine hapo, kama wewe unajihisi au unahisi unaweza ukasoma kitabu cha Yakobo ukakimaliza na kuja kuungana nao kwenye kufanya mtihani Jumapili, Jumamosi, unakaribishwa na wanasema mshindi atakuwa na zawadi nono. Tunaendelea, sauti ya tatu iko wapi? Jamani, sauti ya tatu.
Yeah, tuko hapa, tuko hapa, yes.
Aha, kina baba vijana, wanaume sio? Mko wanaume?
Yeah.
Hebu tupeni mambo kidogo.
Mungu wetu anatuwazia mema usiku na mchana, anatuwazia mema. Yeah.
Hiyo ni sauti ya tatu. Bro, unaitwa nani?
Naitwa Isaac Donald.
Isaac, kwa niaba ya sauti ya tatu, hebu tuambie na nyie kama mabezi huko ya sauti ya tatu mmejipanga vipi?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, mazoezi yetu ni mema, lakini tunawakaribisha wote tarehe 28 mahali hapa patakuwa ni kivumbi na jasho, wakaribie sana.
Kabisa. Kuna sauti ya nne? Ya nne ipo.
Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema hapana, maana yeye ni mtoaji wa vitu vyote duniani.
Mzee Mtazamaji, hiyo ni sauti ya nne kutoka kwa brother wetu. Unaitwa nani hapo?
Yeah. Hallelujah. Mimi naitwa Beri Sokolo.
I say, umejipangaje wewe bwana kutungurumishia sauti ya nne Jumapili?
Yeah, tumejipanga vyema na kwa sauti ya nne kuna mwenzangu ambaye hayupo hapa, lakini tumejipanga kuunguruma kama simba, kama mnavyojua sauti ya nne. Na moto utawaka.
Kabisa kabisa. Naam, mtazamaji, kama ulivyojionea, hao ndio EFATHA Kwaya kutoka hapa Uhuru Moravian. Na haya ni mazoezi tu, lakini Jumapili wenyewe wamesema kutakuwa na kivumbi na jasho hapa. Kwa hiyo kwa yote ambaye unasikiliza au kutazama Habari Maalum Television popote ulipo, kwaya ya EFATHA pamoja na kanisa la Moravian hapa Uhuru katika idara ya vijana wanakukaribisha Jumapili hii ya tarehe 28 mwezi wa 5, uje kushuhudia sikukuu ya vijana hapa. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada. Tulikuwa na EFATHA Kwaya katika kanisa la Moravian Uhuru hapa. Mimi naitwa Mbezi, the Sam Mbezi, so amazing. Mpaka wakati mwingine, chao.